To my channel. And also press this bell icon.
Mengi hadharani ya kimichezo ambayo yameendelea kuchukua nafasi. Nipo na Master Kodi, miongoni mwa mashabiki wa Young Africans ambao wanafanya vizuri kweli kweli. Mtaalam Master Kodi, shabiki ambaye anakubalika zaidi. Upo vizuri?
Niko fresh kabisa.
Comment unazipata?
Comment naziona nyingi sana.
Kitaa wanakukubali.
Kitaa wananikubali.
Wewe unawaambiaje?
Kama kawaida yani. Kama kawaida tuendelee kuangalia mpira, tuendelee kufurahi, tuendelee kuenjoy. Mpira ndio maisha yetu.
Wapende mpira kwanza kuliko hisia.
Wapende kwanza mpira, alafu ndo wachague timu ya kushabikia.
Na wewe unapenda sana mpira kuliko hisia.
Mimi napenda sana mpira alafu hisia zinazifuata baadaye.
Unaipenda sana Young Africans?
Yanga ndio timu yangu ya milele yani.
Yanga?
Yanga ndio timu yangu ambayo toka nazaliwa napenda Yanga. Yeah.
Yanga ni kufa na kuzikana.
Oa Yanga so uniambie kitu mbele ya Yanga.
Eh?
Uniambie kitu mbele ya Yanga.
Unaipenda sana.
Oa naikubali mwanzo mwisho.
Bana, sawa, tuanzie kwenye ile la Wilson Oruma ambalo limetokea na kusema ya kwamba Yanga kuna baadhi ya mechi kunakuwa na viashiria vya upangaji wa matokeo, lakini pia kuna timu baadhi zipo zina wapo kuinufaisha Young Africans. Wewe ukiwa kama mshabiki wa Yanga, Master Kodi, hili jambo la Wilson Oruma unalizungumziaje?
Kwa upande wangu nadhani Wilson Oruma yuko sahihi.
Eh?
Kwa upande wangu nadhani Wilson Oruma yuko sahihi. Kwa sababu hizi timu hizi kubwa hususan Simba na Yanga huwa zina, yani tu sio Simba na Yanga, kwenye hizi timu zote za ligi kuu, wale mashabiki wa Azam, mashabiki wa Kagera, mashabiki sio wa Tabora, wa timu yoyote, mule kuna Simba na Yanga. Kwa hiyo mara nyingi wakicheza hizi game huwa wana chembe chembe za kushangilia nini hii timu ambayo anacheza nayo, either Yanga ama Simba. Kwa hiyo huenda ikawa kweli kwamba Singida wapo kwa ajili ya kunufaisha nini klabu ya Yanga. Huenda wako sahihi kwa sababu yeye hajawezi kukurupuka akazungumza hivyo. Kuna kitu amefanya research, ameona akasema inawezekana hichi kitu kikawepo. Yeah.
Kwa hiyo na kuzungumza kwamba baadhi ya mechi kuna viashiria vya upangaji wa matokeo. Oruma anahoja kwenye hili. Wewe ukiziangalia mechi zako za Young Africans zinavyocheza.
Kwanza tuweke sahihi, Oruma hajasema kwamba maybe eti nani wane Mbeya au timu zingine zimepanga matokeo. Hakuna sehemu alipozungumza hivyo. Yaani hajasema direct kwamba kuna mechi imeuzwa, hususan hii mechi ambayo inazungumza sasa hivi ya Mbeya na sisi Yanga. Hakusema hivyo. Bali tu watu wameelewa tofauti, yani watu wameelewa tofauti kutokana na upande ambao ameamua kusimamia nani Oruma. Jamani ni mtu wa ukweli, ni mtu wa football, ni mtu wa mpira. Kwa hiyo mara nyingi huwa anachana, huwa anapasua, ogopi, unajua. Sasa mtu ambaye huwa anazungumza ukweli mara nyingi huwa hapendwi na watu wengi sana. Kwa hiyo kitu ambacho amekichagua yeye kuzungumza ukweli, watu wengi hawakipendi kutokana na nini? Ile karakta yake anayoicheza ni ngumu sana kwa mtu mwingine aweze kucheza. Watu wengi wanapenda uwasifie tu, uwasifie tu, hata kama akizingua wanataka ukae kimya, usizungumze kwamba hapa umezingua. Kwa hiyo Oruma yeye hayuko hivyo, yani amechagua kuwa mkweli, kuzungumza mpira ambao unachezwa. Yeah. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naungana na huyo jamaa kwamba yuko sahihi na sioni tatizo ambalo lipo kwa upande wake.
Wewe unavyozitazama mechi za Young Africans, kuna baadhi ya mechi zikichezwa, timu yako ikicheza, unakuwa na shaka nazo namna ambavyo mnashinda?
Ukiangalia zipo mechi zinatia mashaka, lakini huenda labda uoga wa timu pinzani au huenda labda kuna vitu vinafanyika nyuma pazia, huenda kuna maigizo, siwezi kuthibitisha kwa 100%. Lakini ukiangalia mechi nyingi tunazocheza sisi na Yanga, sisi Yanga tunavyocheza nazo timu pinzani, yani na zile timu pinzani zikienda kucheza na Simba unaona kuna utofauti mkubwa sana. Let's say mechi ya Simba walivyocheza na Pamba, walivyoonyesha misuli, yani mechi ilikuwa ngumu kweli kweli, yani mechi inaisha kuja kuisha bila kufungana. Alafu wale Pamba tulivyocheza nao sisi, yani walikuwa wafanye marking, yani wanacheza tu ili mradi kucheza, hawaziwi vizuri, unaelewa. Kwa hiyo kuna mashaka watu wengi wanakuwa wanawajia, kwa nini hizi timu zikicheza na timu hizi zinalegeza, zikicheza na timu hizi zinakaza. Kwa hiyo hii hali inapelekea mpaka wachambuzi pia waende mbali zaidi, waanze kudiscuss vitu vya namna hiyo. Yeah, kwa hiyo hivyo vitu vipo na vifanyiwe tu kazi, yani labda viongozi waboreshe na waweze kuangalia namna gani ya kuweza kufanya ili kusiwe na hii hali kwamba timu hii kwa nini mkazie huyu afu hii simkazie. Yeah.
Kwa hiyo unavyoona namna ambavyo Master Code, wewe Young Africans ni timu yako. Kuna baadhi ya mechi kweli unadhani kwamba kuna timu zikiingia uwanjani zinaikamia sana Simba kuliko Young Africans?
Of course ukiangalia mechi ya sasa kama ya Singida, Singida akicheza na sisi, hata kikosi chake ukiangalia hawapangi kile kikosi ambacho yani Singida akicheza na sisi Yanga, kikosi kinavyopangwa Sio kile kizito, sio kile kigumu ambacho cha kutoana jasho. Yaani tu wanapanga tu limradi wachezaji 11 basi. Yaani ni kama mazoezi, unaelewa. Yaani
Singida wakicheza na Yanga,
kuna wale wachezaji wale first 11 ambao ni key player, mara nyingi wanakuwa wanapumzishwa. Utakuta wamefungiwa huyu, kama tuliona kina Aucho ile mechi yetu hawakucheza kina nani, lakini alivyosema anaenda kucheza na Simba, wachezaji wale wote wakarudishwa kikosini, wakaenda wakaperform. Kwa hiyo kuna hizi chembe chembe hizo watu wanashindwa kuzielewa, kwa nini wakacheza na Simba kuna baadhi ya watu wanakuwa wanakuwepo, lakini asipocheza na wao wakacheza na timu yetu sisi Yanga, wale wanakuwa wana nini, wale wanakuwa wanapumzishwa. Yeah.
Yanga wamesema hawatolifumbia macho hili swala na watataka kupata ushahidi alichokizungumza Wilson Oruma. Yanga wana hoja ya kumshikilia Wilson kwenye hiki ambacho amekizungumza, ni kama anaonekana anaichafua brand ya Yanga.
Kama alisema kweli, sababu mimi sikusikia kama alisema kweli kwamba Yanga amenunua mechi, Yanga wana hoja ya kumshikilia na au kwenda mbele zaidi kwenda kutafuta haki, kama walisema hivyo kwamba mechi imeuzwa au vitu vingine vya namna hiyo. Lakini kwa labda nani utashi, nikasema utashi unatofautiana, mtu anaelewa tofauti. Kwa namna ambavyo mimi nimemuelewa yule alisema kwamba ile mechi ilikuwa haichambuliki, unaelewa? Haichambuliki kwa namna ya kwamba wachezaji wengi sana Mbeya City hawakucheza ile game, walipumzishwa. Sasa walipumzishwa vipi watu hawajui. Na ndio maana jamaa alivyoulizwa katika kipindi chake anachofanyia kazi, alisema mechi haichambuliki, mechi ilikuwa ina Ni kama maigizo, yani mechi haina yule ushindani, unaelewa?
Ni kama ameona maigizo.
Kwa hiyo watu walivyosema hivyo kwa sababu wanamjua jamani mtu wa kusema ukweli siku zote, wakaingizia na stori zao hapo hapo kwamba huyu amesema mechi imeuzwa, amesema mechi sijui nini nini, ushetuma, vitu ambavyo hakuvizungumza. Kwa hiyo watu tu wakubali ukweli ambao upo, na huu mpira ni mchezo ambao unachezwa, mchezo wa wazi. Kila mtu anaona pale kwenye pitch namna anavyocheza nini, anavyoperform. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, havifichiki. Yani kama hujacheza vizuri mtu atazungumza, na mchambuzi huwezi kumpangia kitu cha kuongea, anaongea kile ambacho anakiona yeye kiko sawa sawa. Yani anaweza kaongea mchambuzi kwa lengo la kukusifia kama una sifa za kusifiwa, au atachambua mchambuzi kwa lengo la kukosoa kama una sifa za kukosolewa. So yani ukiwa kiongozi unatakiwa upokee hayo mambo yote kwa wakati mmoja, ambao nikizingua, nikikosolewa inabidi nikubali. Nikifanya vizuri, nikija nikisifiwa inabidi nikubali. Usiwe mtu wa upande mmoja tu. Mpira hautaki hivyo.
Wamesema Wilson Oruma amesema ya kwamba hatokatishwa tamaa na mtu, ataendelea kushikilia msimamo wake, hatomwogopa mtu yoyote, yeye ni mbele kwa mbele.
Yeah, of course ndio inavyotakiwa. Yaani wanaume ndio wanatakiwa uwe hivyo.
Kwa Wilson Oruma,
Yani wanaume ndio wanatakiwa uwe hivyo yani. Inabidi uwe mwamba, usiogope yani. Unaelewa hata kama unavyoenda vitani ukiwa unaona yani mbwa mbwa wanakupigia pigia mayowe nini nini, yani ukisema uhangaike na kile ambacho kinakupigia makelele barabarani utakuwa unapoteza focus yako. Kwa hiyo ili uweze kufanya vizuri lazima uachane na hivi vitu vya vikelele vidogo vidogo hivi. Nenda kule ambacho, fanya kile ambacho unataka kukifanya, ambacho kwa ajili ya manufaa ya nchi, kwa ajili ya manufaa ya ligi, kwa ajili ya manufaa ya mpira wetu.
Kwa hiyo Wilson Oruma yupo
Kwa ajili ya manufaa ya mpira wetu.
Anaukomboa mpira wa Tanzania.
Sasa alisema mwenyewe pale tupo kwa ajili ya kukomboa mpira wetu.
Wewe unamuona kwa kweli unavyoangalia Oruma anaukomboa mpira wa Tanzania?
Yani ni wachambuzi wachache sana wenye element za huruma. Kwa hiyo wachambuzi wachache sana wachambuzi wenye element za huruma.
Masakodi?
Kwa hiyo mimi naona jamaa kama kuna uwezekano yani aongezwe hata cheo yani yapandishwe yani kabisa yani hata aje kuwa waziri baadaye wa michezo kwa sababu amenyooka. Of course, yeah.
Bana Master, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.